Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo bwana na Marvin Tish. Ila kwa leo kwa kweli ninachokishuhudia naona ni kitu cha ajabu kidogo kwa sababu sijawahi kuona kabisa hiki ninachokiona. Najaribu kuongea nao hapa kidogo. Salama vipi bwana, hali yako?
Poa.
Pole na mgonjwa bwana. Naona hiki ninachokiona siamini kama ndivyo kilivyo au ni nini.
Ndio kama unavyoona matukio ndo kama hayo.
Hiki nini? Yaani imekuwaje kwanza?
Ule mlogo wake ule alikuja kuniloga nyumbani kwangu ndio umemrudia.
Marvin Tish. Hii nini hii? Hii nini?
Baba, kama unavyoona sasa, sasa mimi nikujibu nini baba? Macho unayo, unaona vizuri tu. Ndio hivyo nimekwama.
Kuna kama pembe la maajabu hivi hivi. Geukia kwanza upande wa kule kwa Salama kule, watazamaji nao waweze kuona kwamba kuna kitu cha ajabu ambacho hakijawahi kuonekana. Hii imetokea kichwa chote au ni sehemu tu limetokea?
Mimi baada ya kulala tu kuamka ndo najikuta hivi kichwa hapa baba kizito kinauma. Sina raha, sifanye kazi yoyote hapa nilipo.
Okay, we vile ulivyokuwa unafanya ulikuwa umelenga Salama labda kimpate nini?
He, limkute kama alivyonikuta mimi hapa.
Yaani ulipoenda kule kwa babu, tuelezee kabisa ilikuwaje kule ulienda, akakupa masharti gani, ufanyeje mpaka hivi ilivyokuja kwa.
Masharti kwamba wewe mwenyewe mhusika asinione. Kwa huyu alivyojitokeza pale, kutokana lile ni kafara. Umeona? Kwa kafara inabidi mtu ufanye mwenyewe asikuone. Hasa alivyoniona pale, huyu ndo karibu yale masharti. Kwa kafara kama kafara aliwezi kurudi nyuma. Mimi si ndo nilofanya kumfanyia huyu. Huyu si ndo kanikuta pale. Kwa alivyonikuta huyu alivyoona basi ile ngoma imerudi kwangu. Sasa baba, kama ulishasikiaga albadili kwamba unamkusudia mtu fulani kwamba kakuibia kitu, unamfanyia ile albadili, anaondoka na ukoo wake wote. Ila sasa ile albadili yule mtu ulomkusudia kama hakufanya kile kitu, basi inarudi kwako wewe, inatafuna wewe mpaka familia yote. Ndo maana na hili likafara, na ndo maana wataalamu wanakuambia fanya hiki kitu mwenyewe asione, au nenda makaburini chimbia dawa mtu yote asikuone. Ndo vitu kama hivi vina masharti yake.
Hili jambo linanishangaza sana. Sasa mbona naona mpo pamoja hapa na Salama?
Hasa nitafanyaje? Ndo anaipikia watoto hapo, ndo anahangaika kwa kila kitu. Mimi ndo hivi hapa, hata jinsi ya kulala nashindwa. Mimi tu niegemee hivi, yaani sifanyi chochote. Maana ninavyokuambia kichwa kama sijui nimebeba tani ngapi, kichwa kizito, yani bora mtu anaibeba lile dumu la lita 20 kuliko mimi ninavyojisikia.
Kwa sasa unamchukuliaje sasa Salama?
Mimi nasema tu mdogo wangu anisaidie mwenzie ili balaa litoke.
Salama. Saidie mwenzako balaa litoke.
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi sijafanya kitu. Yaani hapo ni yeye tu mwenyewe. Kwa kumuonea huruma na muonea huruma, ila yeye mwenyewe tu aende akaongee kama babu yake au nani. Kwa sababu sijafanya chochote. Mimi sikufanya chochote kwa kweli.
Marvin Tish, sasa unaposema mdogo wako maana yake unamkubali aendelee kubaki nyumbani apikie watoto au unasemaje? Kwa sababu wewe sio unasema aondoke.
Baba mwenzio, mimi nipo kwenye matatizo, kuongea sana siwezi. Na huu mzigo nilokuwa nao mimi, ingekuwa laiti umepewa wewe, sidhani hata ungekuwa na nguvu ya kuhoji mtu hapa. Tungekukuta nyumbani kwako. Kwa hapa kwanza mimi kikubwa uzima. Hayo mambo mengine kwanza tuyafunike. Sasa wewe baba hapa unavyochimbua chimbua kama hutaki mimi huyu anisaidie. Maana hapo sasa unayavurugua vurugua.
Nataka kusaidie sasa, kubali abaki. Unataka abaki?
Mimi naumwa we baba, mbona una matatizo sasa? Mimi naumwa. Naomba msaada hapa, mdogo wangu anisaidie, nipo kwenye kipindi kigumu. Sasa wewe hizo mada unaleta mada gani sasa? Mbona sikuelewi? Mimi nipo kwenye malazi bwana. Kwenye malazi inabidi tuongelee malazi. Kwenye mambo mengine hayo kwanza achana nayo, yashapita. Mimi nipo kwenye wakati mgumu sana.
Pole sana. Basi sawa, jiegeshe pembeni kidogo hivi, geukia upande wa kwa Salama kule. Jiegeshe kidogo hivyo, niendelee kupiga story na Salama. Salama.
Litampiga lidude.
Kwani lina nguvu kiasi hicho? Si linaonekana jepesi?
Si pembe la ng'ombe hiyo.
Sasa pembe la ng'ombe ndio alikuwa anataka likutokea wewe?
Mungu naye anajua jamani, lakini ila namuonea hadi huruma. Maana lingekuwa kwangu ile saizi nipo kwa mama yangu na mimi tena Mungu kweli Mungu kaniepusha jamani. Sasa hili ingekuwa kwangu saizi. Na dada yako alikuja kuita haraka haraka. Twende kwa muone, twende kwa muone.
Ndugu yangu usiongee hivyo, mwenzio naumia hivyo.
Najua unaumia, sikatai, najua unaumia.
Tuachane na hayo sasa.
Sawa, ila kuongea kupo.
Unapomuuguza mtu kama unamsumanga, hii ajali tu kaa ajali nyingine.
Mimi hata sikusimangi. Sikusimangi wala nini, ila kuongea si unajua. Kuongea napo kupo ndugu yangu. Sijui hata sipati picha na ufupi wangu. Na hivi nilivyo ndio lingekaa hapa, naona mimi lingekaa sura nzima. Maskini. Pole mwaya. Na wewe ila na naye upo vizuri. Au umekujaje? Au alikupigia simu?
Nimesikia huko, hapana sio yeye, nimesikia maneno maneno huko bwana, kuna mama huko kaota pembe. Na ukusema kwamba ni dada yangu. Ila ninapokuja huko naona unanielekeza nyumba ni hii ya kwa sister. Sister, yani hapa siamini kabisa. Wewe ni ndugu yangu ujue.
Ndio hivyo, mnifanyie msaada tena. Kama unajua ndugu yako, nifanyie msaada nipone. Kuhoji kuchukua video haisaidii wakati mimi nateseka. Sasa ndugu yako tena unataka ukanzalilishe huko.
Sio kama nataka nikuzalilishe, ndio maana mimi nilikuwa nataka kabisa maelezo. Sema ndio hivyo, wewe umeshindwa kunipa maelezo. Nilikuwa nataka maelezo yote. Imekuwaje kuwaje mpaka pembe limeota? Unasema tu masharti sijui nini. Yaani haina mwanzo kwamba ilianzeje, sijui huyu ni nani wako Salama. Watu wangeweza kujua, labda wakajua hata kusaidia.
Lakini baba wewe mlolongo wote unaujua.
Mimi naujua, watazamaji.
Yaani wewe unanitia kwenye majaribu, yaani hivi ninavyoumwa.
Hebu kwanza tuelezee mwanzo ilikuwaje kuwaje?
Mwanzo bwana hii eka eka yote kaitaka baba Vintishi. Baba yule mimi miaka yote ananitiaga kwenye majaribu tu mwenzenu. Na nikipona hivi sitaki tena. Yaani yule baba akamchukua huyu binti kumleta kwangu na kuzaa na kuniambia kwamba mpangaji. Kodi nimechukua mwenyewe. Haya, miezi 6 na mkataba nimesainisha mwenyewe. Siku zinavyozidi kwenda tena mkataba tena nakuja kugundua karibuni mwaka ushafika kwamba mke mwenzangu na baba huyo sijui kajisilimisha sijui huko Waislamu wanaelewa. Ndio hivyo kamuoa. Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi baada ya kujua nikasema hii ni dharau ya hali ya juu. Wewe umeoa, kwa nini usiangalie pa kupanga huko? Mpaka mtu mlete nyumbani, hizi dharau kiasi gani? Kama mimi mwanamke kiukweli sikupenda na nilijua na ghadhabu. Nikafanya yangu, nikaenda kwa mzee, mzee akaniambia hamna shida. Fanya hivi, fanya hivi. Ili huyo hawezi kuondoka, limkute jambo au tumpeperushe kabisa. Maana yote hayo mzee anayaweza. Ila wakati unafanya iko kitu asione na iko kitu fanya mchana. Nikafika nafanya namaliza zoezi langu la mwisho, bibi huyu kankuta. Kwa lile kafara tena limejiliwa hindi limerudi kwangu, maana masharti kwamba huyu asinione. Huyu kanikuta. Baba nimechoka. Dude linauma, unaambiwa mimi silali, ili dude hakuna kunywa diklopa wala diklofenaki. Dude hata unywe nini, mziki uko pale pale. Haya, acha baba. Nipo.
Sasa lina nini? Ni bichi kama linavyokuwa na ng'ombe na kuwaga lina nyama ndani au likoje? Mbona mimi sielewi elewi.
Sasa hapo sielewi, ukitaka hivyo labda unipasue kichwa. Hata nimekwambia limeota.
Na hivi kwa sasa hivi naona umejifunga funga. Kwa nini umeamua kufunga sasa? Usingetuachia wazi tuone kila kitu. Kwani uko ndani kukoje?
We ushaona jipu linavyoota?
Ni kama jipu.
Jipu ushawahi kuona linavyoota?
Ndio.
Hivyo nikikufungulia hapa huo moyo wa kukaa unao? Moyo huna wa kukaa.
Labda watazamaji watataka kuona au labda kuna kidonda kimetokea. Sababu vidonda havionyeshi.
Yaani hili limeota automatic baba, sijui nikwambieje yani.
Hapo ilipoota ni kwenye paji la uso au ni kichwani? Au limeota kichwa chote?
Yaani hapa limemega sehemu na sehemu. Kidogo kali litaka kuja kwenye uso, kidogo kama kichwani. Kwa hili
Sasa kichwani si kuna nywele, maana yake na lenyewe lina nywele.
baba nakwambia aje nikufungulie. Utahimili kweli wewe?
Ngoja tutatufungulia watazamaji waone mwishoni kabla hatujamaliza, tutaomba utufungulie au unasemaje?
Au nataka tena adhabu iongezeke kwa mzee huko. Hivi hivi ningeenda kwa babu. Lakini unaendaje na gari?
Kini.
Unapandaje gari? Unapanda gari ya nani? Hata kama hiyo gari yako hivi. Yaani wewe mzee tu akipatikana aje hapa hapa.
Kwamba ulipanga binti wa watu ndo limeota ili pembe.
Mume anauma bwana.
Ulipanga kwa nini sasa ulichagua liwe pembe?
Sasa nimloge nini jamani? Angevimba tumbo, ingejua watu wangejua na mimba ya mume wangu. Sawa, mtu kuvimba tumbo, mimi ndo maana nasemaje siku zote mimi natoa dozi kali. Sawa, mimi natoa dozi ya kitofauti. Ningetoa tumbo angesema huyo tumbo sasa hivi fashion. Mtu namloga tumbo, mtu hata anawaza basi, hata imshtuki.
Ndio.
Mtu namloga mchizi na hata imshtuki. Lakini hili la kitofauti kutokana imezoeleka ng'ombe awe nalo sheko na binadamu wa design hii. Kwa mapigo yanatofautiana. Kwa mimi dozi zangu zinakuwaga kali kali. Sasa hii hapana.
Enda mbali.
Mimi hata siongei sana leo. Maana nasikia kuumwa tu hapa, maumivu muda anavyozidi kwenda maumivu ndo anazidi kweli.
Vipi ukishapona labda unampiga kitu Salama?
Simlogi huyu tena mdogo wangu.
Kwamba unataka kumkubali awe mke mwenzie?
Mimi nimesema mdogo wangu. Kutokana mimi huyu anipati. Sasa wewe mwandishi, wewe umesema mimi dada yako. Mbona kuna maswali kaya ya uchokozi?
Okay, Baba Vintishi akirudi labda akiwa anaingia kwenye chumba cha binti utakubali? Na bado una pembe.
Hayo sasa sijui. Mimi nishakwambia naumwa. Yeye aingie tu.
Salama vipi humu ndani kuna usalama?
Usalama sasa hivi upo tena mkubwa.
Sasa na mama mnapatana.
Tunapatana.
Vingongo unamfulia.
Sasa atamfanyia nani? Watoto wenyewe wote waenda shule. Mimi sasa hivi ndo kila kitu.
Unamvalisha na nguo nguo unajivalia mwenyewe, una nguvu zote. Ati mama.
Wewe baba una matatizo. Sasa unavona ngome navaaje hapa?
Wewe hata kuvaa nguo huwezi, maana yake unainuliwa na Salama.
Ananivalisha. Sasa ulifikiri mimi navaaje?
Sasa ndio faida ya kuweza wewe, unaona sasa mnapatana hivi.
Wewe baba una matatizo. Ushamaliza kuoji uondoke au?
Sijamaliza, nakuuliza.
Sasa mbona unaongea maneno ya ugomvi ugomvi? Baba una matatizo sana.
Salama vipi unaichukulieje hii adhabu kwanza?
Yaani siipatii picha ndio ipo kichwani kwangu. Sio ingekaa sehemu gani maskini we. Maana mimi nilozamiliwa sijapata kicho kitu. Na hisi mimi si ingekaa tumboni. Maana yeye imekuja kama bahati mbaya kwake. Mimi naona adhabu kubwa kwa kweli. Semei dhambi mtu anaumia.
Ungevumilia tu kama sasa ninavyovumilia.
Lakini ungeachana na mume wa mtu. Ungeachana na mume wa mtu.
Itakavyo ingekuwa sijajua. Kwa sababu hakijanitokea. Ingelitokea ndo ningekwambia.
Anaonekana mama wa watu hapa yani hajafurahi kabisa kilichomtokea. Na maana alivyopo.
Lazima hapo, ila pia na ushirikina hata sio mzuri kusema lile la haki. Sasa si unaona?
Sio kwamba wewe mtoto labda ni mshirikina ndio maana dawa zake huyu zimeshindwa kufanya kazi.
Mimi sina hata ushirikina mwenzake. Mimi kwetu ndugu zangu wananipenda na mizimu ya kwetu. Na ndio maana nikambamba alivyokuwa anafanya mambo yake.
Bila ng'ombe.
Jamani ndio mimi nilalo. Mungu, naona ningekuwa nalala.
Maana ile hapa ili hata kutoka tu kwenda kutembea tembea kwa watu uko uende.
Anaenda wapi sasa? Unaanzaje mtu kutoka? Sababu yeye lazima liume. Sasa wewe pembe la ng'ombe likutoke binadamu. Maskini. Ndio anavyokaa hivyo hivyo mwenzako.
Hana ile ya kulia kama wanyama wanyama.
Wewe Usitaje, ukitaja tu mambo yanaanza. Maana na staili hizo za wanyama naona dunia nzima.
Sema mama pole bwana ndugu yangu. Mama Vintishi.
Baba.
Naona kama umeanza kutishwa.
Baba. Siku nikienda kwa babu nikipona nasema jaribu kwako. Tuone utakuwa na nguvu ya kuhoji na kuwasha kamera. Yaani siku lidude lije kwako, utaona utamu wa kuhoji. Au utatamani hata mtu akusogelee.
We.
Ah, nimepatikana mimi.
Unaweza kumwambia maneno machache kidogo mdogo wako. Ongea na mdogo wako hapo maneno machache.
Ah, mimi nashukuru kwa kunisaidia, watoto wanakula. Sawa. Nashukuru mdogo wangu awe na moyo huo huo.
Asiwe na moyo wa kichawi.
Ah, awe na moyo huo huo. Asiwe na moyo kama mie dada yake.
Okay. Wewe una moyo gani kwani?
Moyo wa kulipiza visasi.
Hili lina ugumu fulani. Huku nikigusa nalihisi.
We baba we.
Unalihisi?
Ah, we baba utakuwa mwanga.
Kwani linauma? Pembe si anasemaga aliuma.
Karibu mimi nimekuwa ng'ombe. Kwa baba umerogwa. Ah.
Okay, Salama, maneno machache kwa dada yako hapa. Mshauri kidogo.
Mimi tu ninachomshauri ndugu yangu, tabia ya kwenda kwa waganga sio nzuri. Na sio kila mtu kamuingilia tu kwamba namloga huyu basi ninampata, sio kweli. Kama hivyo si unaona mwenyewe ilivyokuwa inamrudia. Ina maisha yaendi hivyo. Kuna vitu ambavyo kuniweka mimi chini, tukae chini tuongee.
Ndio.
Unaweza pia mtu kamuonyesha tu kikawaida na mtu akakuelewa.
Ndio.
Kwamba bwana mimi mume wangu hivi na mimi hivyo ni binadamu, unavyonielezea naweza nikakuelewa. Lakini sio tu kitu kidogo unachukulia kwenda kwa waganga, ndio faida ndio kama hiyo.
Ndio. Kama linamuumiza kweli.
Hey, linauma ile usiku analia anapokuambia. Hatulali wote sasa. Utasema tulienda wote kwa babu.
Pole sana dadangu.
Ah, nishapoa bwana, haya. Siku njema.
Sasa upendi hata kuongea na watu.
We baba naumia bwana. Haya, kesho siku hiyo.
Kwa nataka kalale. Sasa hata nikiondoka mimi linatoka hilo, si linabaki.
Yaani bora nikae hapa hapa nisinzie hivi wima. Wewe unavyoniongelesha unazidisha maumivu. Unavyozidi kuongea maumivu ndo yanaongezeka.
Pole sana dadangu.
Ah, kazi ya Mungu haina makosa.
Kazi ya mganga.
Haina makosa.
Okay, Salama, neno la mwisho.
Neno la mwisho namwambia, mimi nampenda tu mwenzake. Yaani yupo mtu fulani pi sinaga chuki.
Una chuki. Hata hivyo kwamba alivyotaka kukoroga.
Sina hata chuki. Mimi yangu nikiyatoa nimeyatoa. Sina chuki mwenzake. Yaani nampenda ila asirudie tena.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea.